L'année prochaine tunaweza kusaidia au sein ya UJSPD comme corporation pour lutter contre certains abus ou certains cas de menaces au niveau local bien évidemment et contre ma confrères journalistes que nous sommes. Voilà.
ATV, Amani TV DRC.
Waandishi wa habari na media mbalimbali za Uvira wamesherehekea hii siku ya 4 Mei mwaka 2023 sikukuu ya kimataifa ya uhuru wa upashaji habari inayosherekewa tarehe 3 Mei ya kila mwaka. Wakijiunga kwenye shirika la UJSPD, wapashaji habari wamekutana kwenye hoteli ya Wema chini ya mada haki na mapashwa ya mwandishi habari katika mchakato huu wa uchaguzi. Françoise Bukuru, presidenti wa uongozi ndani ya shirika la UJSPD, ameonyesha malengo ya kuandaa sherehe hiyo pa Uvira.
Sisi kwenye kitengo cha UJSPD tumependelea kuweza kusherehekea sikukuu hii siku ya leo kwa lengo la kuweza kutafakari pamoja na wapashaji habari wengine kuhusiana na haki. Kwanza tumefanya ukaguzi wa hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hususan huko Uvira, kwa sababu ni vya uhuru, na imeonekana kwamba bado kunaonekana visa vya ukiukaji wa haki ya vyombo vya habari, ya haki ya wapashaji habari. Na hilo swala sisi kama vile wapashaji habari kwa kweli linakuwa ni swala ambalo liko tete kwetu na linatuhuzunisha, na ndio maana tunaomba viongozi waweze kusaidia kwa kuangalia namna gani wanaweza kurahisisha wapashaji habari hata vile kuweza kufanya kazi zao bila tatizo lolote. Na pia kulingana na haki, kwa kweli tunakuwa na haki kama vile wapashaji habari kufanya kazi zetu katika uhuru wowote ule, na lakini hata hivyo mtu anasema kwamba nina haki, vile licha ya haki anakuwa pia na jukumu fulani, anakuwa na devoir fulani. Kuna pia devoir ambazo tunakuwa nazo, na sisi kama vile wapashaji habari kuna makosa si moja ambazo tunazifanya tukienda kinyume ya sheria ambazo tunapaswa kuziheshimu. Katika kikao hiki tumepata fursa ya kuweza kujadili pamoja na kuonyeshana kwamba hiki tunaweza kukifanya kulingana na sheria na hiki tunapaswa kuepukana nacho kwa sababu ni kinyume ya sheria, na endapo tutafanya mambo ambayo yanaendana kinyume ya sheria, basi tutakuwa tunakosa.
Pendekezo mbalimbali zimetolewa na waandishi habari walioshiriki ili kuboresha kazi yao jimboni Kivu ya Kusini.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Neema Chizungu, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nipo Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza kabisa ni shukuru sana ATV hapo Uvira kwa fursa hii na kibali hiki mmenipa, lakini niwaombe tu wale ambao bado hamja subscribe ama hamjajiabone kwenye channel ya ATV, karibuni sana. Usikose kuacha commentaire kidogo pale, usikose kupartager na wengine, lakini pia subscribe ama jiabone kwenye channel ya ATV ili uwe unapata notification na uwe unabarikiwa. Karibuni sana. Mungu abariki ATV, Mungu awatendee mema na awapeleke mbali zaidi. Asanteni sana.
ATV, Amani TV DRC.
Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lucien Motukwa. Tunakuomba kuweza kusubscribe ima kujiabone kwenye chaneli yetu kama bado hujawahi kusubscribe. Asante na kwaherini.
ATV, Amani TV DRC.